Baba Askofu, labda kuna vyombo vya habari mbalimbali vimekunukuu ukiongelea kuhusiana na sakata lako la passport ambayo kipindi fulani ilichukuliwa na uhamiaji, na vimekunukuu ukisema kwamba Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli aliagiza urejeshewe passport yako. Hili likoje na limefikia wapi?
Ninajua watu wanapenda kulifuatilia hilo kwa sababu lilijitokeza katika vyombo vya habari wakati ule. Ni wazi ilikuwa ni mazingira hayo. Unajua sasa vingine watu wanavikuza tu bila sababu, lakini kwamba nikisema wewe sio raia, yule anayepaswa kuhakikisha kwamba wewe ni raia anapaswa kufanya wajibu wake. Kwa hiyo ilikuwa ni katika mazingira hayo tu kwamba limesemwa, mtu anaweza kulisema yeyote, rafiki yako, adui yako anaweza kulisema, alafu mtu anayehusika akaanza kulifuatilia. Sasa hiyo iliposemwa, wale wakaanza kufanya wajibu wao, na kama hatua ya kwanza ni kusema passport kwa kweli huwa ni mali ya Tanzania. Kwa hiyo kama ukitokea mashaka kwamba wewe sio raia, kwanza lazima uirudishe ili wajihakikishie, alafu ndio wakurudishie. Na kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa, na ilichukuliwa, wakafanya uchunguzi wao, wakafika mahali. Basi mimi naamini pale alipokuja kuniambia kwamba aisee, nimewaelekeza wakurudishie, ninaamini ni baada ya kujiridhisha kwamba mimi ni raia wa Tanzania.
Na tayari umekwisha rudishiwa au bado?
Imerudishwa kwa kweli ni wakati ule mwaka 2018, ilikuwa kwa kweli ni kama baada ya karibu mwaka mmoja hivi passport ilirudishwa. Kwa hiyo watu wamekaa wakifikiri kwamba passport haijarudishwa mpaka sasa. No, passport imesharudishwa, nimeshasafiri Ulaya na kurudi mara kadhaa.